Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa katika meza ya magazeti ikiwa ni siku ya Ijumaa Julai 14. Jina langu ni David Felician, niko na ndugu yangu hapa Ali Upuyu.
Naam, Miamo Ali Upuyu.
Ndio bwana, ndugu yangu Betha Kigoli, Betha Mswaga, Betha Mswaga Kigoli.
Mm.
Mlimbwende.
Mlimbwendo, umeamka salama kabisa.
Salama kabisa.
Mkunga kule Abduli Mkenge, Ngumi Jiwe, pamoja na Leila Msudani wa kuchovya.
Mary. Mbona ukifika kwenye Leila lazima Leila.
Meli hiyo inanitoa nishai.
Eh.
Sasa mtu anakaa dovya dovya anaweza kaitaja Leila Mary moja kwa moja.
Ah, ngumu hiyo.
Lazima kidogo atafute pose kama anatafuta mdondoko hivi, alafu ndio inuke tena.
Kwa kweli
Jina sina.
Ananishindilia.
wazima kabisa. Tunamshukuru Mungu.
Amina amina. Na magazeti matatu, gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Mwananchi. Lakini huko Betha una gazeti la
Kwa upande wa michezo nina gazeti la Mwana Sports, kata kiu ya michezo na burudani, na gazeti Champion.
Sawa. Kwa kuanza na gazeti la Habari Leo nasema ufaulu juu wasichana kiboko kidato cha sita, wengi wapata daraja moja, daraja la kwanza na la pili, somo la hisabati laongoza.
Mm.
Naam,
Upuyu.
Yes.
tunaona ufaulu wa kidato cha sita kwa
Mm.
Wasichana.
mwaka huu wasichana wameweza kufaulu vizuri sana, na vile vile wanaume nao wameweza kufaulu kwa wastani jinsi ulivyotoka, kwa sababu tunaona hata kuna baadhi ya wasanii jana, dada yetu
Mm.
Shilole.
Shilole ameweza kutoa furaha yake ya moyoni mpaka analia, anasema kwamba sijui kwa wengine inawezekana nyie mnachukulia
Eh. Eh.
Mmelipokea kawaida.
hili la kawaida, lakini kwangu mimi hili ni kubwa katika maisha yangu.
Mm. Sio la kawaida.
Maana ameweza kupiga 1 ya 7, umeelewa eh?
Wani ya saba.
Amepiga kama yeye David kipindi kile
Mwanae.
1 ya 7.
Kama mimi nilivyofeli kipindi kile.
Eh.
ulivyofaulu.
Nilivyofeli.
Okay.
Na nikwambie David Felician, ufaulu wa tahasusi za sayansi uko juu zaidi kuliko za sanaa.
Mm. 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 Mm.
Eh.
Na mimi kwa kuongezea, mimi
Karibia wanafunzi 28,236.
binafsi mimi namuelewa Shilole kwa
Okay.
Alichokizungumza.
alichokizungumza jana, kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, ni zaidi ya mara 10 katika miaka tofauti tofauti alikuwa anamuelezea mtoto wake, anaelezea historia ya vile alivyompata yule mtoto, historia yake mpaka yule mtoto amefika pale.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi yule mtoto amemheshimisha
Ndio.
Mama yake.
mama yake.
Mama yake.
Kweli kabisa mkunga.
Na ukiangalia ufaulu huu mkubwa huko katika masomo ya science sio mchezo, masomo ya science sio mchezo kulinganisha na sanaa.
Na wazazi huwa wanapenda sana kutoa
Tuseme sasa hivi wanafunzi pamoja na walimu wanaopiga mwingi.
Mm. Mm.
Kwa matokeo haya.
Sasa hapo na hapo ndo na
Na ukiangalia katika taarifa nyingine zaidi ya wanafunzi kufaulu, wale ambao walikuwa wanasoma QT walikuwa wanafanya zile private na leo wanafanya qualifying test, ile imefutwa sasa hivi.
qualifying test.
Imefutwa
Na okay.
Ukishafanya form 2 unafanya kama mtu tu
Mm.
na wazazi huwa wanatoa sana zawadi kipindi hiki ukifaulu vizuri
binafsi.
Na hapo David ndo unaona
Kweli.
Unaona sasa
Unakumbuka?
wa
ada
utamu wa kulipa
elimu.
haiendi bure.
ada. Lakini unakuta mwamba akapambana afu mwisho amekuletea
Sifuri.
Yai.
Sifuri. Walikuwa wanasema hivi.
wewe unaweza ukamkwida nirudishie langu.
Unasikia mpunga? Mpunga. Zamani tulikuwa tunaita mtu amepata F4 anasema hivi kwa mfano kama wale wanaopata form 4, 4 years fighting for food.
4 years
Sasa hii ni sijui how many years fighting for food.
Sawa, lakini habari nyingine ni habari ya kusikitisha.
Ndio.
Nasema ajali ya ua watu 6 Geita. Ajali hii na wapumzike kwa amani ndugu
kwa amani.
Tunawapa pole familia.
zetu. Sawa, nika kando gazeti la Habari Leo na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, anasema chanzo cha wastaafu kufariki ndani ya muda mfupi chatajwa.
Hebu rudia tena, unasema?
Eh?
Chanzo cha wastaafu kufariki ndani ya muda mfupi chatajwa.
Eh, eh, eh.
Yaani wanastaafu alafu wanafariki.
Eh. Eh.
Maana yake hapa kuna beba nini hapa?
Unajua mtu mpaka ufike katika umri wa kustaafu, manake umri fulani hivi wa kukonga.
Mkunga mbona anafurahia sana
Mimi ninavyoelewa mimi kustaafu ni ule umri ambao mtu anastaafu ashaanza
Ah, lakini hapa
Chanzo
Mimi ngoja
kukonga.
chanzo cha kufa kwao.
niwajazie nyama.
Chanzo Mm.
Anasema wastaafu kuwekeza fedha zao mafao katika mradi ambayo hawana uzoefu nayo imetajwa kuwa chanzo cha kufariki dunia mapema.
Eh.
hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo lijaandikwa, wakishapata mafao yao,
Ehe.
Wanajirusha.
yani kama alikuwa analala saa 2 usiku
Ehe.
Mm.
atalala saa 8 usiku.
Mm.
Kama alikuwa na labda mke wake mmoja ataka kuongeza mademu wawili watatu.
Eh. Mm.
Kama alikuwa anakunywa bia moja, atakunywa bia nne. Kwa hiyo ni kama anajioverdose. Lakini tukiongea ukweli, na hiyo haipo kwa wastaafu peke yake.
Eh.
Hata vijana wengi tunafeli muda mwingine, tukishapata pesa tunaingia katika biashara ambazo hatuzijui, kwa sababu Devi asikwambie mtu,
Ndio.
Mm.
hao ni wastaafu tu ambao labda unasema ndo namba kubwa ya watu labda wanaharibikiwa baadaye, alafu waenda kufariki.
Ndio.
Lakini kwenye biashara yote ile hauwezi kuweka pesa katika kitu ambacho hukijui.
Mm.
Ndio.
Yaani mimi kama leo Mkenge binafsi mimi naamini katika mpira.
Eh.
Yaani mimi kama napata hela nitafungua academy center, tutaleta makocha wa ukweli, tutaleta watoto waje pale.
Mm. Mm. Mm.
Yaani iwepo kabisa haba academy ya ukweli kabisa ambao unaamini baada ya muda fulani itakulipa.
Mm.
Ndio.
Lakini mimi Mkenge kuniambia tutoke hapa tukawekeza kwenye kilimo, yaani sielewi. Lakini kitu kingine ambacho kinachotokea sasa, ukishapata hela, unajua wapambe wengi, bwana na biashara hii inalipa.
Ah. Mm.
Anakuja pale na karatasi kubwa na peni.
Mm. Proposal.
Vitu anavyokutajia na kilimo siku zote kwenye karatasi hakuna mafanikio lazima, yani mafanikio yapo.
Eh.
Mama yangu mimi hakuwa mstaafu, lakini nakumbuka kuna rafiki yake, unajua mama hao ana marafiki.
Eh.
Eh.
Akamwambia, bana, kwa nini usifanye biashara ya genge? Wewe nyumbani kwako hapa eneo kubwa. Baba si ndo akaingia bwana kwenye biashara ya genge. Kila akiweka mzigo,
Wapi?
Chali
faida kila siku inaporomoka. Mwisho wa siku akaachana nayo.
Lakini kuna baadhi, umesikia? Kuna baadhi ya hawa wastaafu ikishafikaga ule umri wa kustaafu, wao wengine wanakwambia sisi ndio tunaanza kuwa vijana.
Yaani unakula maisha sasa.
ndio anataka wastaafu kweli.
Umenielewa?
Wanawatafuta kina Kigoli. Wakina Kigoli.
Hivi ndio inavyokuwa eh?
Wewe hujawahi kuona
Wanakwambia
Wakina Leila.
video
umesikia Leila, umeona mtu kama Leila kama huyu mstaafu unaweza kutakasha staafu yuko kama hivi.
kwenye mitandao?
Leila kama huyu amuiti Leila.
Eh.
Tusikie baby.
Baby. Hapo siku zote gari bovu huwezi
Kwa nini? Asikate.
Eh.
kuchora gari bovu bwana.
Alafu
Gari bovu unakuta gari zima. Sasa mtu tayari wewe una miaka 65.
Eh.
Unahangaika na mkongwe mwenzako utafuta nini? Kaka dogo dogo kama huyu mna enjoy.
alafu mtu kama Leila.
Lazima.
Sema kuna mpango niliwahi kumpa huyu kuhusu wastaafu.
Ehe.
Ulimwambia gani?
Anaujua.
Utamsikia Leila mwenyewe anamuita daddy.
Mambo yako. Lakini habari nyingine anasema upigaji milioni 690 mahakama kuu, watendaji
Eh.
Sasa.
wadaiwa kuchota fedha za mirathi.
Eh.
Lakini habari nyingine anasema Mwinyi ahimiza uaminifu biashara za uzalishaji kwa tija.
Sawa sawa.
Mm.
Ufaulu hii imerudia sasa, anasema ufaulu science hisabati kidato cha sita waleta matokeo chanya.
Kufungwa kwa maonyesho jana.
Habari picha hiyo
Mm.
Nipata katika gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii.
ndio mwanga wa jamii. Naweka kando gazeti la Nipashe, ni kamate gazeti la Mwananchi, anasema
Naam, naam.
Mm.
shisha kichocheo hatari cha TB kwa vijana.
Unasema?
Mdude unachukua mbomba ule
Jamani,
Eh.
ule huu, hapo mimoshi kwenye pua.
huwa wanajisnap.
Kuna wengine wanachukua kwa kwenye hajui madhara. Hajui madhara.
Bwana, ile inakuwaje ile? Unapokuwa
Unajua kuna utafiti moja imetokea nafikiri kwamba huko Ulaya kuna mama ni daktari ameweza kwamba anasema hana uhakika
Eh. Eh. Eh.
Ndio.
katika tathmini yake ya uchunguzi aliofanya ni kwamba hana uhakika kwamba ni kweli, ushafahamu, lakini anaviashiria kwamba shisha inaweza ikaja ikapelekea ukaja ukapata hata ugonjwa wa kansa, umeelewa eh?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwamba si kwamba kwa asilimia zote kwamba ukiwa unatumia shisha moja kwa moja inakupelekea
Mm. Eh.
Unachukua ule mtungi mkubwa umeweka juu pale.
Obviously unajua madhara mengi.
Alafu kama unakuwa na maji yanatokota hivi, sielewagi.
Alafu no,
Maji kama yanatokota yale.
Sio kama atakota.
nisikize.
Yanatokota. Yaani ile ladha inabaki kwenye
Kwa hiyo wewe umevuta shisha.
Mimi sijawahi.
koo hapa.
Umeonaje ametokota?
Mkenge na anavuta.
Na vijana siku hizi ukienda katika kumbi nyingi za starehe,
Za starehe.
Eh.
ile ndio imekuwa biashara kubwa. Unajua mstaafu yule alikuwa nani? Paul Makonda, umeelewa?
Mstaafu tena.
Mm.
Sio wale wafanya biashara.
Nazungumzia Paul Makonda,
Mheshimiwa.
Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
mheshimiwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mkuu wa mkoa. Ndio.
Hii kitu kwake ilikuwa ni vita katika mkoa wa Dar es Salaam.
Mm.
Okay.
Mikoa huko jirani niendeleeni, kwa sababu aliona katika hizi kumbi za starehe,
Kwa sababu
Mm.
mm.
yeye aliona maono yake kwamba no, vijana wengi yawezekana taifa la kesho wanaweza kaja kupotea katika ugonjwa
Mm.
Wa TB.
mkubwa wa TB,
Lakini sio hivyo
Lakini sasa hivi
umeelewa, na
tu,
imekuwa official.
kansa.
kichocheo.
Na vijana wengi sasa hivi yani kama hujaivuta hiyo, ukienda kwenye kumbi za starehe, wanakuona yani unaonekana wewe bado
Unaonekana kama mshamba.
Sio vijana wengi, nyie
hujalijua jiji, hujalijua jiji.
Vipi tena?
Wewe uvuti shisha?
Ah, mimi sivuti.
Na
Ah, Betha.
Ah.
upuju.
Wewe ushishe.
Mimi sivuti.
Tutoe picha zako.
Tutoe.
Upuju.
Nenda maktaba.
Na sasa hivi ni kama imekuwa official.
Mm.
Zamani ilikuwa katika kumbi za starehe.
Eh.
Lakini sasa hivi unakuta mtu yuko sebuleni kwake, TV yake pale.
Hata nyumbani.
Mm.
Moto kama ukitaka kuisha anakuja anaongeza vijinga vya moto pale, mipango inaendelea.
Na sasa hivi kuna vile vya mkononi tu vya kutembea navyo vile.
Vya mkononi vile vidogodogo
Lakini kwa mimi ninavyoona ile ina asilimia fulani ya ulevi, kwa hiyo inaleta hata unaleta uraibu.
Okay.
Unaona, kwa hiyo unakuwa mtu
Ile bangi au nini?
Yaani ile ina
Hiyo si ina flavor tofauti
uhakika,
Sio bangi, yule ni
tofauti.
flavor kwa
uraibu tu.
lakini inaleta uraibu fulani. Unajua moshi wote unaoingia lazima una asilimia fulani
Wa
Kile ni
ya
kulevya.
kilevi,
ulevi.
Uje labda mimi ngoja nimsaidie kitu David.
kilevi, kilevi, kilevi.
Kwa hiyo unaleta uraibu.
Kama David anavyopigaga vitu vyake, vitu vyako vile ambavyo watu wengine hawavielewi, ndivyo ambavyo wao unawashangaa watu wakipiga vitu vyao hawavielewi.
Ndio. Yaani unajua mimi nikiendaga kwenye hizo kumbi hizo, utakuta yaani unakuta mdada anachukua mguu wake mmoja anaweka juu kama hivi.
Mm.
Alafu mdude kaweka hapa mbele pa, anachukua ile bomba yake ile.
Eh. Eh, hapo anafanyaje? Du, dugu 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 dugu.
Sasa mmoja anatokota pale jigi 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 jigi.
Alafu vidole kama vinafanya hivi.
Hata unakuta akishaanza hivyo hawezi kuacha,
Sasa ule si utamu?
Sawa.
inaleta uraibu.
Habari nyingine nasema ufaulu ukipaa kidato cha sita, bodi yaongeza mikopo vyuoni.
Mm. Mm. Mm.
Tupige kwanza makofi.
Mnalipa lakini wanafunzi.
Lakini nikwambie kuna wanafunzi jamani huwa wanasemaga iko nini? Anavuta. Yaani siku akishakunywa chai asubuhi hiyo mpaka kesho asubuhi. Hasa akiingia hapo akiambiwa ati sijui lecture number 4, lecture number 7 ataelewa.
Na Leila, katika hili swala zima la mikopo kuongezeka kwa wanafunzi, umeelewa eh?
Hichi ni kitu kizuri sana.
Unajua, umeona dunia yetu ya sasa hivi, unasema wanafunzi wengi sana sana, tuzungumzie hapa Tanzania, tunaona vyuo vingi vya Dar es Salaam na mikoani huko, mikopo mingi ya wanafunzi hawaitumii katika namna moja au nyingine kichuo, wanaitumia katika maisha yao mengine.
Ndio.
Ndio maana ukienda pale makumbusho, wanafunzi wengi wamejiajiri.
Bumu hiyo imetoka. Ni kweli.
Ile mikopo ile, unajua mikopo yao.
Vibanda vingi pale.
Wale wote wanafunzi wale.
Kariakoo wako wengi wanauzauza simu, malaptop, mikopo yao.
Wanafunzi. Nguo.
Ndio hichi Leila anachozungumza, mwanafunzi anagewa bumu lake, lakini mwisho wa siku anapiga ndefu.
Ah, okay.
Sasa bora yupi hapo?
Ila
Lakini wanavyoongeza inaleta
Anayezitumia kwa ajili ya biashara.
Ah, no, ile kwa sababu cha kwanza kabisa unajua chuoni wanafundishwa hata ujasiriamali.
inapunguza.
Umeelewa?
Ni
Ah, okay, ndio.
Kwa katika namna moja au nyingine kwamba mimi ninayekupa 10,000, usitumie yote 10,000.
kweli. Kila kozi lazima.
Okay, sawa.
Eh.
Huyu kwani yuko mbali? Huyu mwesa alikuwa anauza biriani hapo chuoni kwake.
Chuo cha diplomasia.
Lakini kingine bwana, sikwambie mtu.
Eh, ndio. Eh.
Kwenda kulipokea ile boom bwana tamu.
Lakini kulilipa.
Kwenye kulilipa sasa.
Ndio shida ilikuwa hapo.
Mpaka ushike mashati.
Dawa ya deni, dawa ya deni ni kulipa, lakini
Eh.
Na
Na hiyo afungwi bwana.
hichi ni kitu kizuri. Na ukiangalia Mheshimiwa Rais sasa hivi ana mpango wa Building Better Tomorrow.
Mm.
Nadhani hivi ni vitu ambavyo vinakuja kusaidia, kwa sababu utasaidia elimu, lakini mwisho wa siku unajua kuna watoto wengine wanatoka so, I mean, sorry, so watoto, kwa sababu vyuo vikuu ni watu wazima,
Nakuja kusaidia baadaye. Mm. Wanafunzi, wanafunzi.
Watu wazima wale.
lakini japo wanakuwa katika umri mdogo baadhi yao.
Bado ni watu wazima kabisa chuo.
Watoto ukishakuwa wanasoma we mtoto tu.
Wakifika huku wanakuwa wanaingia katika kudanganyika na kurubuniwa, kwa sababu unakuta labda hela hana ya matumizi na vitu vingine.
Mtu mzima mnakubaliana bwana.
Ndio hapo vinapotokea wakunga kina Fataki hapo.
Mtu mzima mnakubaliana, huwezi kumdanganya mtu mzima.
Lakini naipongeza serikali.
Sasa habari nyingine hapa kwa kugusia tu, anasema mikopo umiza balaa, wataalamu watoa angalizo. Mikopo umiza ni balaa. Mikopo umiza unajua unaijua hii?
Mikopo hiyo.
Bana, ukipata nafasi wewe kamata gazeti la Mwananchi uweze kupata.
Na kuna habari umeiacha hapo.
Habari nyingine anasema
Upandishaji bei wa sukari.
Wapandishaji bei ya sukari.
Habari muhimu hiyo. Mm.
wapandishaji bei ya sukari wakalipiwa. Bodi ya Sukari Tanzania SBT imewaonya wafanyabiashara wa jumla na rejareja waliopandisha bei ya sukari kiolela, ikisema itawachukulia hatua kali kwa kuwa bei ya bidhaa hiyo viwandani haijapanda.
Mm. Eh. Mm. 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 Hatua kali haiji kabisa.
Sasa
Haijapanda viwandani.
Eh.
David, tufanye wewe na Upuji nyinyi ndio mmepandisha bei ya sukari. Mimi ndio nakuja. Kwa nini mmepandisha bei ya sukari?
Ehe.
Na unajua bwana bosi bwana sijui na nini na nini. Watu wanatengeneza maneno kwa sababu ilivyokuwa.
Mm. Mm.
Mimi jana nakumbuka tulisema hapa.
Ndio.
Tukio lilikuwa Arusha kule, hiyo wamepandisha.
Sukari haitoki Kenya.
Mm.
Haitoki sijui Ulaya,
Mm.
Ndio.
inatoka hapa hapa.
Tanzania.
Na kuna kiwanda kiko Mtibwa, kuna kiwanda kiko Bukoba, na kuna kiwanda kiko Bagamoyo.
Eh. Bagamoyo.
Of course kiwanda cha Bagamoyo kilikuwepo lakini kilifungwa hapa kati, kimefunguliwa.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Ndio.
Lakini yani kwa nini inapanda?
Mm. Mm.
Kumbe kuna watu tu test kwanza. Hebu tu test alafu tunasikilizia.
Tujaribu tuone, ndio.
Ina maana kama ngoma hiyo watu wasingelalamika.
Eh.
Dawa yenyewe unajua alikuwa anasikiza kwani kuna kitu gani hapo?
Eh.
Mbona Arusha tu?
Ungesikia kesho na mzigo hapo umepanda.
Unajua
lakini watu wamefokea watu wamerudi chini.
Watu wamerudi chini. Sawa sawa.
Unajua hizi wafanyabiashara.
Asa bodi yenyewe hiyo SBT imesema itawachukulia hatua. Wako mfano kama ukimkuta mmiliki wa upuju duka lake kama hivi, mmiliki ana duka lake anaamua tu bwana, mimi napandisha tu bei ya sukari.
Na wamesema mzigo uko mwingi.
Sasa wamesema watawachukulia hatua.
Felicia.
Yaani bodi inachukulia hatua mimi.
Mfanya biashara, kwa sababu wao kule viwandani bei haijapanda.
Nikwambieni kitu ambacho kipo chini chini labda ama hata kiko
Sawa sawa.
Za ndani.
dhahiri. Za ndani ni wapeni. Hawa wafanya biashara wanakuwaga na magrupu yao na jumuiya zao, yani kivyao vyao.
Unatupa.
Kuna mambo yao, mikutano yao wanakubaliana baadhi ya vitu vidogo vidogo.
Kwa sababu hebu tujambishe kidogo.
Hebu tuone itakuwaje. Basi mimi mpaka hapo naweka kando gazeti la Mwananchi. Namkaribisha ndugu yangu Betha Mswaga kwenye upande wa michezo.
Kigoli. Bwana, kwenye michezo hapa kwanza tusimame tujinyooshe kwanza. Maana habari zao tujinyooshe
Kuna nini tena? Kuna nini?
Kuna nini tena?
kwanza,
Kuna nini tena?
Kundi la Tanzania
Tujinyooshe kwanza,
Kuna nini tena? Kigoli tena.
Kuna nini?
Tujinyooshe.
kwa ajili ya kundi la Tanzania.
Mko fresh, mko fresh.
Tupe huko. Iko vizuri.
Tukae.
Tukae. Sawa mheshimiwa.
Tukae sasa.
Sawa
Asante sana.
Asante sana mwenyewe.
mheshimiwa Kigoli. Haya, kuna nini?
Sasa kwenye michezo na burudani hapa nina gazeti la Mwanaspoti na habari kubwa kabisa hapa ikionyeshwa picha ya Luis Jose Miquissone.
Afu kafanya hivi, afu kafanya hivi.
Huyu hapa anasema hivi. Hii inaashiria nini?
Angalia.
Nakuja.
Nakuja.
Wewe.
Aha.
Wewe.
I'm coming.
Wewe.
Wewe. Sasa inasemaje?
Wewe.
Kwa Miquissone
Subiri hapo.
Sasa wewe.
Wewe.
nakuja.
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 Baby nakuja.
Baby nakuja. Nakuja. Simba nakuja. Nakuja.
Miquissone huyo.
Miquissone.
Habari nasemaje habari hapo?
Anasemaje? Sasa watamkaba nani?
Eh.
Kivipi?
Mm.
Sasa watamkaba nani?
Watamkaba nani? Si anakuja.
Kwanza kwani anakuja nenda wapi kwanza?
Mkenge.
Anakuja nenda wapi?
Watamkaba Mkenge.
Anakuja huku.
Wapi Mtibwa?
Ehe.
Huku, huku.
Wapi?
Aenda Mtibwa?
Huku.
Kwani
Sema wapi?
Eh.
upuju ukiambiwa Miquissone anakuja ujue anakuja wapi?
Anaenda.
Ah, kuna Namungo.
Eh. Eh.
Bwana
Umeelewa?
Basi sawa,
Ah, aseme.
Kuna Mashujaa imepanda.
Miquissone anakuja na Mungu.
Aenda Namungo.
Eh.
kwa jamaa mmoja alikuja kwenye ukurasa wangu.
Eh.
Unajua mimi si story niliiweka.
Eh.
Eh.
Nikasema kama Miquissone asiporejea Simba, akaunti yangu mimi ifungwe.
Eh.
Kwa
Eh.
Ifungwe.
jamaa mmoja akasema, kaka sitakufuata kwa Manara TV. Akasema akaunti yako inafungwa. Miquissone hawezi kuja Simba.
Eh.
Sasa anasema
Anasemaje hapo?
Eh.
Luis,
Mm.
Mm.
Simba wafikia patamu, kambi Ulaya, mambo yamenoga.
Uturuki huko.
Uturuki huko.
Turuki.
Uturuki. Na hapa unaona, mkunga unaona hapa.
Uturuki huko.
Simba hapa habari picha inavyoonyesha wamekaribishwa vizuri Uturuki.
Mm.
Mm.
Kwa manake Jose
Bango linajieleza.
Miquissone.
Miquissone siku ya Simba Day atakuwepo endapo Mkude anakuja kutambulishwa pia.
Amkule atambulisho wapi?
Hasa Mkude hapa kaingiaje sasa?
Eh.
Hapo sasa.
Ah, ni
Eti hapa eti story ni Luis Miquissone.
Mbona unaingizia vitu ambavyo havipo yani?
Katokea wapi?
Hapa Mkude vipi hapa?
Umemchomoa wapi Mkude?
Ah, tunasema kwa mfano labda.
kumbe
Tuachane na habari ya Miquissone, lakini hapa kuna habari inasema acheni Mayele aidengulie Yanga.
Mm.
Kwani vipi kwani?
Acheni Mayele aidengulie Yanga.
Aidengulie Yanga.
Kwani anaidengulia?
Kwa Mayele sasa hivi chitaki chitaki.
Unajua huyu Mayele huyu, yaani ni kama yule binti ambaye umeishi naye ndani, alafu si hutaki kumuoa.
Ehe.
Eh.
Hapo anatokea bwege mmoja hivi ndo wale kama wastaafu wale.
Eh.
Kachukua zake mafao huko.
Anapita naye kama upepo.
Eish, anaambia sikiliza.
Eh.
Kwa hiyo jamaa ndani anakupaga shilingi ngapi?
Eh.
Kila siku hela ya meza hapa ananiambia 20,000.
Eh.
Ambaye sikiliza. Bwana kuna mkoba hapa.
Eh.
Utakuwa unajipimia mwenyewe.
Anamfungulia pa. Wewe mwenyewe unakuwa unatoa tu kwenye mkoba.
Eh. Wewe unatoa tu.
Ndo huyo.
Sasa nasema Yanga wana jambo naye.
Mayele. Lipi tena?
Yanga wana jambo naye. Nani huyo mkunga?
Lipi lisiloisha hilo?
Bwana, jana mkunga nimeona ametambulishwa pale winga.
Max yule.
Maxi.
Max.
Okay.
Mwenyewe anamuita Kishada. Kimbia kuliko nani tu sina kisinda huyo.
Kishada. Yaliyomo yamo.
Ah.
Mimi namjua huyo.
Mwanamichezo, tuachane na gazeti.
Yanga amenogewa na Wakongo.
Wakongo wamejaa.
Ana kitu, wana kitu.
Yaani kweli na wamenogewa na Wakongo, na hata Wakongo ambao wanakuja hapa pia hawajawahi kuangusha Yanga. Kutokea enzi kina Shaban Nonda Papi, wakina Mkorogo,
Mm.
Pichu Kongo.
wakina Pichu Kongo, wakina Aimeru Kunku,
Patrick Katarai.
Mm.
wakina Katalai, unamsema Patrick Katalai, mpaka kuja leo kwa Kongo na Yanga.
Mm.
Dam dam.
Sasa
Basi hapo naweka kando gazeti la Mwanaspoti, naingia kwenye gazeti la Champion. Habari ambayo imeshereheshwa hapa, Mayele out, Sudi in Yanga.
Sudi tena?
Mayele.
Out, Sudi in
Eh.
Kuna mchezaji anaitwa Sudi.
Yanga.
Eh. Hebu tuonyeshe habari picha hapo.
Habari picha hii hapa.
Sudi.
Sudi in,
Sudi.
Mchezaji anaitwa Sudi.
Mayele out.
Okay.
Eti mchezaji
Sudi unamjua huyu Leila?
Mchezaji.
Eti mchezaji anaitwa Sudi.
Jina tu wenyewe linaonyesha liko unga.
Kwa Yanga hapa atakuwa amepigwa.
Jina tu wenyewe tu Sudi.
Kwa sababu kalinganishwa na Mayele.
Sawa.
Okay.
Njooni sasa, mziki umetimia baada ya Mkude.
Nani? Nani sasa John tena?
Namuona Mkude hapa kwenye habari picha.
Jonas Mkude, Nungu Nungu Mkude,
Jonas Mkude.
Sema tuache masiara.
Keyenge.
Nungu nungu jezi imemkaa vizuri.
Mziki umetimia baada ya Mkude kuja.
Imempendeza. Imempendeza.
Imempendeza sana.
Lakini hapa nasema mziki umetimia baada ya Mkude kuja.
Lazima utimie.
Okay. Sawa sawa.
Mkunga, ya kweli hayo?
Yapi?
Ya Mkude baada ya kuja Yanga mziki umetimia?
Mimi sijui.
Kwa nini hujui sasa Mkunga?
Mbona umekuja mikono mgeni?
Kwa sababu Yanga bado anaendelea kusajili.
Umejikunyata.
Mbona kama umejikunyata sana?
Nimejikunyata nini?
Baridi.
Unapigwa na baridi.
Bwana uone sina pagonga hii.
Kweli lazima igonge kwa sababu Mkude kukamilisha kikosi mziki huo.
Shekhe, hapa Manara TV so channel zenu mnaeka feni inafanya hivi.
Sawa sawa Mkunga, lakini naona hapa kwenye gazeti la Champion mwandishi amejaribu kupanga kikosi chake kama ambavyo unaona.
Akipitia hapo golini.
First 11 yake hii hapo.
Hebu kisome hapo, hebu
Anasemaje?
Hapa kuna Sudi, kuna Mzize, kuna
kisome.
Golini kwanza, anza golini,
Nkane.
Anza golini, anza golini, anza golini.
anza golini. Anza golini bwana.
Mastreka Sudi na Mzize.
Aya, sawa. Golini kuna Diarra, Metacha, Msheri.
Kulia.
Huku kuna Ibrahim Bacca, Dickson Job. Ukienda huku Dijuma, alafu kuna Atoaula. Alafu ukija huku kuna Gift Fred na Mwamnyeto. Ukiingia hivi kidogo Kibwana Lomalisa. Ukienda mbele kuna Mkuta Mauya, Mkude, Aucho, Bangala. Ukienda kidogo tu Musonda, Miquissone kwenye namba 8 sasa.
Miquissone tena.
Miquissone.
Bwana bwana bwana.
Huyu mama atuharibia huyu.
Huyu bwana, huyu bwana.
Huyu mama atuharibia huyu.
Huyu anasoma.
Miquissone anakuja vipi?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Hapa Miquissone yuko wapi?
Huyu anasoma, akili yake iko kwa Miquissone.
Akili yake kwa Miquissone.
Ndio kinachotokea.
Kwa Miquissone. Sawa.
Musonda Aziz Ki. Ukienda namba 8 pale unamkuta Shua Boy, Mudathiri.
Okay.
Namba 7 Moloko, afu kuna Max pale.
Alafu 11.
Kuna Max. 11 kuna Nkane, Faridi, Kibabage.
Sawa.
Okay.
Hebu kwenye makipa kuna nani nani hapo?
Diarra, Metacha, Msheri.
Hatari sana hiyo.
Kwa hiyo wewe ulitegemea yule nani Johora atajwe hapa?
Umekubali? Umekubali kikosi.
Mimi nimefurahi tu kusikia Msheri nani sehemu ya timu ambayo Messi
No,
Sasa
amewataja.
no, Msheri anarudi, Msheri anarudi.
kwa kumalizia na gazeti Champion, habari ya mwisho nasema Miquissone atua da afichwa. Nafikiri tetesi bado pa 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 pa.
Kwa pa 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 pa.
Bwana hapa
Bwana, leo naomba ni mimi nifunge meza magazeti malizie katika staili hii. Leo tulikuwa na magazeti ya Mwananchi, wakunga hawa, tulikuwa na Nipashe Mwanga wa Jamii, tulikuwa na
Eh. Sawa. Sawa.
Ndio la
Habari Leo gwiji la habari
Mm.
habari.
Tanzania,
Mm.
Ndio.
tulikuwa na Champion, lakini tulikuwa na Mwanaspoti ambao stori yao kubwa inasema sasa watamkaba nani kabisa kwa upekee.
Mm. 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 Eh.
Tunawashukuru KE4S Security na GSM.
Eh.
Mbona umesema kimakini K4S Q.